Entertainment ambapo kimsingi baadaye mwishoni kabisa tutakuwa na Thabiti Lidanda ambaye yeye kwenye sport.
Kwenye sport. Ndio.
So bana, issue kubwa Marekani nasikia bado watu hawajapoa bana, na beef kama unavyojua beef zinaendaga sana kwa viral mpaka watu wanafika stage, unaweza kukuta umepaki pale labda mataa hivi, unakuta mtu anakuja unapigwa gun bana.
Ndio. Wanauana. Mtu anakufuata pale anakushoot.
Nasikia Drake na nani bana Kendrick Lamar, mambo yamekuwa hot kweli.
Kendrick Lamar. Aha. E bwana, Drake na Kendrick Lamar, Kevo, lakini na ndugu mtazamaji, mambo yao yamekuwa ya moto zaidi kama ambavyo Kevo amekutambulishia hapo awali. Wa marappers hawa au marappers wengi kule Marekani wamekuwa na bifu zito sana na jambo ambalo linapelekea kuuana au kuchukuliana hatua ambazo sio za kizuri.
Yeah. Oh. Cool. What?
Sasa Kendrick Lamar siku ya leo ameweza kuachia video yake mpya ya Not Like Us, video ambayo au nyimbo ambayo alimwimbia Drake. Ni diss track, yani ni nyimbo ambayo aliweza kumsema Drake kwa lugha nyepesi zaidi.
Yeah. Yeah.
Humo ndani alitoa verse mbalimbali na nini. Tungeweza kupiga video hii lakini kuna maudhui fulani hajakaa sawa katika hii video, tungeweza kuwaonyesha, lakini nakugusia tu kidogo baadhi ya visehemu za video zilivyokuwa.
Hajakaa sawa. Naam, naam. Verse. Yeah.
Mwishoni wa hii video tunaona kwamba nani Kendrick Lamar, niko nataka niseme Kevo.
Yeah. Huyo hapo.
Huyu hapo pale wanasema Kevo.
Kendrick Lamar. Tunaelekea na majina.
Unaona kwenye video mwishoni kabisa tunaona pale Kendrick Lamar alimuonyesha bundi. Wote tunafahamu kwamba lebo ya Drake inaitwa All.
Bundi. Yeah, ina
Sasa All kwa Kiswahili ni bundi, ni mnyama anaitwa bundi.
bundi.
Sasa tunaona kwamba Kendrick Lamar aliweza kumuonyesha bundi akiwa amefungwa kwenye cage au amefungwa kwenye kichumba fulani hivi kidogo.
Yeah. Kwenye kichuma, yeah.
Hii inakuwa ina maana gani? Inamaanisha kwamba Drake ndo ameishia hapo kimziki au vipi?
Yeah.
Watu wengi hawajapenda hichi kitu, hususan mashabiki wa Drake.
Na yeah.
Hawajakubaliana na hichi kitu kabisa. Wamesema kwamba kwa nini amfanyie vile mshikaji? Wakati Drake ni rapper ambaye ni mkubwa bila shaka.
Na chengine nilicho enjoy zaidi, upande wa followers wa Kendrick Lamar wamechukulia kama bundi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Unajua bundi anahusishwa sana na mambo mengi ya kichawi au ya kishirikina tuseme.
Ya kinguvu za giza. Ndio. Ndio.
So imeonyesha kana kwamba bundi kaleo kanasa yeye.
Kanasa ameshikwa, ameshikiliwa.
Yeye ndo kanaswa yeye sasa. Maana watu wengi waga wanamuogopa bundi sasa yeye.
Leo ameshikwa sasa bundi.
Yeah, na huyo ndo Drake mwenyewe kama unavyomuona hapo ambaye ana ugomvi na huyo hapo bwana Kendrick Lamar.
Kendrick Lamar. Ingawa Drake bado hajajibu chochote, tunasubiria ajibu chochote, labda naye atatoa nyimbo, lakini Drake ndo alianza ugomvi katika hii beef.
Tukikumbuka sasa, tukirudi nyuma.
Drake alianza ugomvi. Hata nakumbuka siku na ripoti hapa Drake alikuwa ameanza ugomvi. Nakumbuka hata kwenye show yake kule California, kwenye show kuna lisanamu fulani hivi la huyu jamaa Kendrick Lamar alinyoshea mkono wa bunduki kama analipiga risasi.
Yeah. Ilionyesha.
Kwa kitu kile Kendrick Lamar hakukipenda.
Akukipenda.
Akasema huyu jamaa nifahamu.
Kwa sasa leo tena imeibuka bundi kafungiwa.
Ngoja nirudi sasa. Kaibua sasa pale. Na watu wa Marekani ambao wanaga dogo wamechukua, kuna hizi haya matangazo barabarani unayoona sasa. Sasa wenzetu kule wameenda wamebandika picha hii ya nani ya hiyo ya nyimbo ya vibaya mno kule kwa wenzetu.
Bana. Kwenye Billboard TV nasikia zinatembea sana.
Lakini mimi ambacho naomba sana ni kwamba hawa watu bwana wasifike mbali katika hii beef.
Yeah, by the way. Yeah.
Wamalizane tu kawaida, kama wanatendana mtandaoni basi waishi huko mtandaoni.
Na ukija kuangalia hivi Drake naye ana asilia, ana vinasaba vya Afrika.
Drake ni mzungu kabisa.
Asilia. Lakini huyu jamaa yetu Kendrick Lamar ni Mwafrika.
Ana viasilia fulani hivi, ndo wale ma black sasa, Black America wenyewe.
Yeah. So ni kama kuna discrimination fulani inafanyika.
Kama kuna nani fulani inafanyika, lakini sijui bwana, tusubiri tuone kitakavyokuwa.
Alright. Bana nani tumeshia wapi na blaza yetu P Diddy hajaibuka leo?
P Diddy hajaibuka bado, tunamsubiri, labda anaweza kaibuka wiki ijayo Jumatatu.
Aya, ataibuka labda atatuambia lolote jambo.
Lakini Drake na Kendrick Lamar ndio ambao tunafunga nao katika sehemu hii hapa ya entertainment.
Segment hii hapa ya yeah.
So tunaenda break kidogo then tunarudi kidogo sana, then tunarudi tunakuja kumalizia na nani?
Kidogo sana, yani tunaenda break kidogo tunarudi na Thabiti Lidanda mwana Arsenali.
Oh, ni Arsenal yule.
Ni Arsenali pia kabisa, mtu wa Arsenali na kocha wao kidogo alikuwa na mzozo mzozo hivi kuhusiana na mchezaji mmoja.
I say
Sasa sijajua kama mambo yamekaa poa. Twende break fupi, tukirejea tupo na Thabiti katika zile habari za kimichezo.
tutakuja kumuona.
Kwambia Thabiti Lidanda ameshafika humu. Bana, hali gani bana?
Ah, safi kwema.
Safi kabisa. Naona leo mamo ututilie kabisa na jezi ya Arsenali.
Naona jahazi linasonga. Ya washika bunduki ya.
Washika the Gunners. Na kweli mna Gunners bana.
Ya.
Bana, leo nini kimejiri kwenye michezo?
Ya, bwana, kabla sijaenda kwenye michezo ila kama kenu kidogo nilikapenda ujue.
Nini?
Naruhusiwa kutaja sifa yangu?
Yeah.
Kumpenda mtu dhambi.
Ah, no, hapana.
Basi mimi na bwana na sifa ya kupenda penda.
Ah?
Kila ninayemuona, lakini kwa wote isichukuliwe vibaya.
Yeah. Yeah.
Ya, bwana, tuanzie pale katika viunga vya Msimbazi. Simba Sports Club kama kawaida yao wapo kwenye ujenzi wao wa timu, wameshusha mtu leo tena.
Yeah.
Mtu mwingine.
Ya, mchezaji wa Kitanzania kwa sababu aliweka bango kubwa mchezaji wa dhahabu hadi wachezaji washabiki wakakaa tayari, ila wameona mchezaji wa Kitanzania ambaye hana jina amesajiliwa, kidogo ikawa kama imewavunja, lakini yote kwa yote mchezaji ni mchezaji.
Yeah. Ikawashusha. Mchezaji.
Valentino Mashaka amepita Ruvu Shooting, kapita Geita Gold na amemaliza akiwa na goli 6 msimu uliopita.
Alright. Sasa hivi yupo Simba.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwa namba za striker sana na timu aliyocheza.
Nzuri sana. Alivyocheza.
Tukitoka hapo twende
Simba sasa hivi wana nini na wazawa?
Aswa wanawaleta lazima wawepo, unajua lazima kuna balance yani.
Au kuna jambo lao special? Maana sasa hivi wazawa, jana tumetoka kuongelea habari za Abdurahmani, Abdul Lazim.
Ya, kuna jambo special. Abdul Malik Hamza.
Yeah.
Ya.
Leo tena tunaongelea mzawa tena.
Valentino Mashaka. Ya, tukienda kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi huko.
Aha.
Bwana wale wameingia kambini rasmi kujiandaa na msimu wa mwaka 2024 na 25. Ni msimu mpya, kwa hiyo washaingia kambini na watakaa, wamesema kambi ya siku 2 hapo, watakaa wiki moja Zanzibar.
Aha.
Baada ya hapo wanaenda Morocco huko.
Anaenda zao Morocco, yeah.
Kwa jina lingine wanaitaga Marrakesh. Bwana Azam sema itakuwa ya moto kwa sajili zao.
Yeah. Itakuwa ya moto. Of course msimu ujao ni wa moto zaidi. Watu wamejipanga.
Ya. Tukitoka hapo tukivuka mipaka kidogo.
Bana, hapa nataka leo tubeti mimi na wewe. Alafu Jumatatu tutakuja tuwape watu ripoti.
Bwana, hebu kwanza twende hapo moja kwa moja Msumbiji kwenye klabu ya UD Songo.
Aha. Aha.
Luis Miquissone amerejea kwenye klabu yake ya zamani.
Ya zamani.
Unajua kabla hajawasili Simba Sports Club alitokea kwenye klabu ya UD Songo.
Yeah.
Ya Simba ilimchukua huko na Simba ikamuuza ikampeleka
Na kule ndio ilipomuona kule Misri, ndio.
Al Ahly ya Egypt, akarejea tena Simba. Kwa baada ya miaka 4 kukaa nje ya timu yake iliyomlea, amerudi nyumbani.
Kana nirudi nyumbani. Yeah.
Ya, akaenda kujitafuta. Unajua umri bado sio kama amefulia, anajipanga, muda wote atarejea.
Yeah.
Kwa kumalizia bwana, ile robo finali ya michuano ya Euro ya mabingwa Ulaya huko.
Huyo hapo Luis. Aha. Naam.
Naona leo bwana tuko kwenye michezo na hisi ndo kama itakuwa kama finali fulani hivi ugumu wake.
Finali fulani hivi.
Kwa sababu mchezo wa kwanza leo saa 1 unawakutanisha Hispania na Germany.
Ni Hispania na Ujerumani.
Hiyo ni bonge la mechi.
Yeah.
Na mechi ya pili itakayopigwa saa 4 usiku yani Ureno dhidi ya Ufaransa.
Ureno na Ufaransa.
Ya, tunaona kwenye sport ni finali bonge mechi hizo.
Kwa ni finali fulani hivi na burudani sana.
Ya, kwa leo ndo tuko na humo tu.
Bana, wewe unampa nani? Tuanze pale Hispania na Ujerumani.
Ya, Ujerumani, Ureno.
Ujerumani Ureno.
Ndio hizo timu zitakazopita.
Ureno unaungana na wewe, ila pale mimi niko na Ramos.
Haya, wakati tutasema ukweli.
Niko na Sergio Ramos. Asante sana, na huyo alikopo ni mchezaji mahiri kabisa na mwanamichezo wetu Thabiti Lidanda. Yeye ameweza kuhitimisha hivyo na kumalizia hivyo kati ya Ureno na Uhispania na Ujerumani, lakini vile vile Ufaransa na Ureno. Mimi ni wako the number one master of ceremony MC Kevo, lakini pia nilikuwa na Elvis. Usisahau kutangaza na sisi, na hususan ni huu msimu wa Sabasaba. Karibu sana Rabbi TV, tunakupenda. Tuonane Jumatatu kwenye Pull Up.